Guys, this is Kenya Football Dialogue. As usual, tusema tunawaletea stories in our Kenya football. Just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of the football journalists, tena ashaikuwa coach, atajiintroduce alafu we'll take it from there.
Ah, Jacob Gost Mlei ndio jina yangu sasa, ama Kapwepe ukipenda.
Kamwewe.
Si ndio? Ehe.
I understand ulikuwa, unajua watu wengi wamekujua kama coach. I understand ulikuwa pia player.
Yes.
So unaweza take through your journey as a player hii.
Ah, mimi nimekuwa mchezaji. Life yangu ni football. Nilianza kucheza ball nikiwa shule. Nilianza kuwa competitive football nikiwa form 2. Form 1, form 2. Kuna tournament sasa inaitwa Coca-Cola under 15. Wakati wetu ilikuwa inaitwa Kadenge Cup. Kwa hivyo kama uko form 1, form 2 ulikuwa unacheza. Alafu tena walikuwa na cheki, ilikuwa so funny because walikuwa na cheki weight. Ukiwa 50 kilos and below utacheza because ilikuwa ni under 15 tournament. Kwa hivyo kwa form 1 na 2 na uko na 50 kilos na below ndio unacheza.
Au wanaangalia weight si
Ukikuwa na wanaangalia weight na miaka pia, wana assume unafaa kuwa I think 50 kilos ukiwa hiyo miaka, ukiwa form 1 na form 2 hufai kupita 50. Sasa ilikuwa ni one of the criteria, lakini nikacheza hiyo game. Nakumbuka tulishinda kama player nikiwa form 2.
Okay.
Coach wangu alikuwa Yusuf Chipo. Unaona huyu coach sasa wa Murang'a si amechukua, alikuwa Ulinzi. Yeye ndo alikuwa coach wangu tukiwa shule, tulikuwa tunasomea Ofafa Jericho. Na unajua Jerry ball ni kama religion siku hizo.
Okay. Sure.
Saa hii ndio naona vijana wamekuja sijui wanashika bunduki na shanga, kumeendaje Jericho?
Kama mtai hiyo ilikuwa ni mtai.
Ah, mtaa ilikuwa ni ball religion. Nikwambia wachezaji wote tumecheza na wao mpira. Kuna marehemu Bernard Otieno Ziko, Felix ndugu yake, tumecheza na John Shoto Lukoe, tumecheza na Kefa Taso, tumecheza na kina Mtua mdogo. So hiyo ni safari yangu ya mtaa. Lakini kitu ya ajabu, mtaa nilikuwa nacheza goalkeeper.
Ulikuwa goalkeeper?
Lakini sasa nikienda shule nacheza kama striker.
Mtaa ulikuwa kutambui?
Si ulikuwa hiyo jina ya Ghost kwa nini toka?
Okay.
Si goalkeeper. Sasa unajua juu uko na talent kibao. So mi shule striker, mtaani keeper.
Na both side una perform vibaya.
Si unajua tulikuwa tunacheza shule kwanza nilikuwa nacheza na Dr. Shikanda, chairman wa FC.
FC.
Yeye alikuwa na wing moja na mi wing nyingine. Ama saa ingine mimi nacheza namba 9, yeye anapiga wing. So tulikuwa na Shikanda shule moja, tukacheza hizo championship. Na pia story ya coaching, wacha nianzie because niki kwa form 1 and 2 tulichukua Kadenge Cup, si Chipo ndo alikuwa coach wangu.
Okay.
Chipo akaenda form 4, mimi nikaingia form 3. Kuingia form 3 akani hand over mantle, mimi nikakuwa coach wa hiyo team ya form 1 na 2, na kama coach nikashinda tena hiyo Kadenge Cup.
Ukiwa high school ulikuwa pia as a coach.
Yes. Yes. Nilianza coaching.
Kwa hiyo professional yako ulianzia high school.
Hata siwezi sema coaching kwangu ni profession. Coaching ni kama calling kwangu.
Okay.
Ni kitu napenda, ni kitu yani iko kwa damu, nasikiaga tu hata saa hii ukinipatia session naanza tu, adrenaline inapanda. Kwa hivyo ball ni kitu nimekaa nayo. So baada ya shule kumaliza form 4, form 6, nakumbuka marehemu Joe Kadenge akija kunichukua niende FC.
Okay.
Lakini kama striker, kama winger, nilikuwa na mbio.
As a player ama as a coach? Okay.
Ilikuwa natoka mduki mbaya sana. Sasa ndio kutoka sasa shule, nikaingia 86, the first semi professional side hapa inaitwa Volcano FC.
Okay.
Volcano ilikuwa na watu kama marehemu Lila Shomari, Hamisi Gaga marehemu, Tobias marehemu, Hassan Juma pia alikuwa national team marehemu.
Okay.
Yaani tuna watu wengi, Davis Oyela ambaye alikuwa former Kenya International pia yeye ni marehemu. Salim Tabu ambaye alikuwa pia Kenya International marehemu. Kwa hivyo kuna watu wengi sana tumecheza nao. Zamoyoni Mogela, Golden Boy kutoka Tanzania, alikuwa Simba. Lakini sasa yeye yuko Dar es Salaam. At least nikienda Dar es Salaam kuna msalamia. So kutoka Volcano hiyo ilikuwa 1986.
Umeenda kama striker Volcano.
Volcano kwa kama kipa sasa. Ni ajabu sana kwa sababu marehemu Kadenge alikuwa anataka FC kama striker, lakini Volcano chukua kama goalkeeper.
Kama striker. So before tuende hapo, hii jina Ghost ilitoka wapi?
Sikai ka Ghost. Ghost ilitoka mtaa.
Ilitoka mtaa.
So unajua mtaa, ile unajua Camp Toyoyo si unapajua vizuri.
Najua vizuri.
Hiyo Camp Toyoyo uko na sasa ati iko na nyasi hapo, iko na hiyo artificial. Ilikuwa gamazeni mchanga.
Mchanga.
Ilikuwa tu kiwanja kama ile, unajua Camp Toyoyo si unajua hiyo iko na carpet, alafu kuja pande nyingine, kiwanja nyingine vile ukua, hivyo ndio Camp Toyoyo ilikuwa kitambo.
Okay.
So hapo ndio nilikuwa keeper. Nilikuwa napiga save alafu hakuna neti. Sasa referee pia ana wasiwasi hiyo ball imeingia ikuingia. Wanakuja wanauliza wase wa nyuma, hiyo ball imeingia ama ikuingia?
Ego ingia.
Kwa debate. Sasa wakaanza kusema huyu na huyu ni ghost. Yaani anapangua mipira ingine tunafikiri ni bao, kumbe jamaa amepangua. So hapo ndio jina Ghost ilianzia. Alafu kwa kuwa na hiyo time pia Zambia national team, kuna I think 1990 walikujanga Kenya. Kuna timu moja ya Zambia ili perish kule Gabon kama unakumbukaga. Ile ilikuwa na wachezaji wa Zambia wanoma sana. So walikuwa na golikipa moja inaitwa Ghost Mulenga.
Okay.
Sasa Ghost Mlei na Ghost Mulenga, unaona ni coincidence moja ilikuwa kubwa sana.
Kenya.
So jina ya Ghost ikastick kutoka hapo.
So wewe ulikuwa utafunga bao, unakuja utashika goal.
Yeah, sasa mara nyingi mtaani goalkeeper tu, lakini nikienda shule mimi ni striker, yani inanifurahisha sana. Hata nikipotoka Volcano nikaingia Reunion. Reunion tulikuwa na ilikuwa league, Premier League 1987.
Ilikuwa ligi hiyo time.
Nikakuwa 87 88 nikakuwa Reunion. Reunion nilikuwa nacheza kama goalkeeper. Kulikuwa na goalkeeper number 1 alikuwa Mahmoud Abbas. Sasa mimi nilikuwa ni kama third goalkeeper, maana tumecheza mpaka na John War Zimbiri. John War, kuna wengi hawamjui, alikuwa pia Reunion. So baada ya nikakaa 1 year bila kucheza mpira kwa sababu kulikuwa na matatizo mengi ya suspension nini. Kutoka Rini sasa nikaingia Tusker. Sasa hii ni Tusker, ilikuwa inaitwa Breweries then, ama KBFC, Kenya Breweries Football Club.
Kenya Blue. Okay.
Hiyo ndio ilikuwa sasa jina.
Ukaingia kama goalkeeper sasa.
So kama goalkeeper, kile ilifanyika walikuwa wamerecruit goalkeeper sijui gani, lakini hakutokea ama sijui ilikuwa vipi, coach hakumtaka.
Okay.
So nilisign last minute tu, nimekuja hivi, wakaniangalia, mzungu akasema, he's not bad, he's a bit rusty. Okay. So mzungu akaniuliza, tulikuwa sio ni Tony Banfield alikuwa coach wa Breweries, so akanichukua kama goalkeeper. Alafu tukaenda Mombasa. Game yangu ya kwanza ilikuwa CECAFA Mombasa 1989.
1989.
Yes. So tukaenda tukashinda hiyo kikombe nikiwa na Kenya Breweries Football Club.
Ukiwa na Tusker.
Hiyo sasa Tusker KBFC.
Okay.
Yeah, so tukaenda huko tukakuja tukachukua kikombe hapa 89.
Na hiyo time hizi timu zilikuwa zinalipa poa.
Payment haikuwaga hata story ya payment kwa sababu sisi tulikuwa wafanyikazi wa Breweries.
Oh, ulikuwa unakuwa employed.
Sasa umechorwa job, alafu ball ni extra, ball ndio inakutafutia job. Alafu sasa siku ya weekend si mna train jioni kama kawaida, mmetoka job, alafu weekend labda mnasafiri, hiyo ni sawa, naelewa. Mkirudi kuchelewa one day pia wanaelewa. So ilikuwaga ni ball kwa hapo Breweries, alafu kakuja kitu inaitwa retrenchment. Nafikiri unaijuaga, ukikuwa na lazima wapunguze watu nini nini. So retrenchment kuja, hoi, mimi niko na samani, niko na raha yangu, si ni mpira bana.
Okay.
Nikaachana na nini, nikasema job, wacha nipatie early retirement.
Sure. Na huku Volcano pesa ilikuwa inatoka?
Volcano si ilikuwa ni pro. Volcano ni the first semi professional side hapa. Tulikuwa na marehemu Jerry Saura, ndio alikuwa mdosi wetu. Jerry Saura unajua alishakuwa coach wa Harambee Star.
Yeah.
Hizo masiku haya tulikuwa pia na marehemu Joka Denge ambaye alikuwa ndio team manager.
Okay.
Tulikuwa na marehemu Oti Father. Ni kama jamaa wote washa dead, ni kama mimi ndio nimebaki.
Harambee vizuri.
Tulikuwa na Oti Father, huyo ndio mentor wangu wa mtaa. Huyo ndio msi alinitoa mahali niko akanileta mahali niko saa hii. Alinitoa ni mbali, story ya ball. Alikuwa ananishika hivi mkono. Tunaingia naye study. Stadium hii stadium nilikuwa naingia either chini ya mlango ama naruka nione game. Okay?
Ilikuwa kwa damu.
Nikiwa mdogo yani nilikuwa nachapwa nisicheze ball na mamangu. Asalala.
Paroa kwa positive na mambo ya mpira.
Mimi ni mtu wa single mama, alikuwa hataki, yani mamangu alikuwa anaamini masomo. Hii story nyingine wachana na masomo. Na mimi niko na conflict, tuna fight.
Mi naenda nacheza, nikicheza naosha miguu haraka, unajua umelala na mabradha, uko na double decker.
Unataka hii kitu.
Shughuli za Gosi alicheza bola, Ismail alicheza.
Watu wako wanakupeana.
Madhangu naye ni nani? Alikuwa nangoja 6 karibu 5:30 kabla hujaenda chuoni na kuamsha. Kulikuwa na chuma moja ya beta. Unajua beta alikuwa tunatengenezaga beta. Sijui kama nyinyi mnajua hata beta nini.
Eh.
Sasa hiyo chuma ilikuwa inatandikwa nao morning bana. Muleno dhaukie mubela. Ashanipiga hivyo. Jioni tena. So ilikuwa defiance moja lile kubwa zaidi kwa life yangu, but that's what I love and the rest is history.
Anarudi ground.
Si nilienda
Na mama alikuja ku accept the fact that unacheza mpira.
yeye kazi yake ilikuwa ni masomo.
Anataka usome.
Lakini kitu ya ajabu, nilipomaliza shule mpaka mamangu aage dunia, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, sijawahi ku apply for a job. Sijawahi ati kuandika barua hivi na tafuta job. Hapana. Niko so lucky na thank God kwa sababu job tu hizo unikamia.
Wazi nakuja zenyewe.
Yes, zinakaa zenyewe.
Okay. So Breweries hapo kapiga kahawa.
Bro, nikakaa nikaanza coaching 1996 ndo nilianza coaching course yangu ya kwanza. Marehemu James Yanga ndo alinipatia certificate. Huyo mzee pia Mungu amweke mahali pema.
Sasa hapo ndo umeanza career yako ya coaching.
Hapo sasa ni mimi ni player lakini coach player.
Okay.
Niliingia sasa serious coaching at 27, nikaanza kutafuta makaratasi.
Lakini coaching ulikuwa ushaianzia.
Nilikuwa nimeanza ile lakini ilikuwa not trained coach. Sasa hii nataka kusomea ucoach. Sianga alinisaidia na kitabu, so nikafanya mambo yangu, nikafanya mambo yangu. Baadaye sasa Sianga kuondoka, si wao wakanipatia kama head coach.
Oh.
Na kitu ya ajabu, unajua kuna vitu zingine watu wajui. Mimi nimeshinda CECAFA kama mchezaji na Tusker.
Okay.
Hiyo mimi nikijoin 1989.
Ulikuwa CECAFA ya kwanza huko.
Ilikuwa CECAFA ya kwanza kuhost hapa hivi. Tukawashinda wale wapinzani wetu. Haya. Kuna habari za kusaidia wasee na vitu tofauti tofauti za ball, so unapata kwamba mimi niko kwa hiyo story.
Yeah.
So nikaingia coaching course, nikafanya cert yangu ya Sianga, lakini nilikuwa na urge. So Tusker nikaanza kuwa ni kama assistant coach, nasaidia kwa umbali.
Okay. Walileta head coach.
Hey, walikuwa na head coach Sianga. Sasa tuna unajua mimi kwa unapenda kitu utakuwa ukicontribute tu, hata hufai kuambiwa.
Yeah.
So unajipata niko pale ndani. So baadaye ndio nikawa kuwa seconded kwa team kama assistant coach. Naelewa. So nikapoa hapo.
Lakini hapo mshahara ina change.
Hapana. By the way, hapo si nilikwambia mimi nili go for early retirement.
Bado uko job. Eh,
Nikachukua retrenchment package. Juu niliona ball itanifaidi.
okay.
So nikatoka hapo nikaingia hiyo coaching course, nikafanya course zangu hapa. Alafu 2000, I think 2001 tulielekea Holland, mimi, Kimanzi, marehemu Peter Seri, Rajab Babuidi huko Mombasa, yeye alikuwaga beach volleyball coach juzi juzi, alafu na Kingi Njoroge, tulikuwa the first pioneers kwenda Holland kufanya international course kutoka Kenya.
Wow.
So tukaingia Holland tukafanya course yetu. Bahati nzuri nami nikirudi narudi Ujerumani, manake niko na mission and accomplish. So tukachana na jamaa zangu, mimi nikarudi wapi huko nikafanya mambo yangu. So najaribu ku coaching, by the way, is a wide subject, eh?
Sure.
Very wide. Muona watu wakifungwa hivyo nasikia ati coach lazima aende sijui nini. Kuna zingine beyond your powers.
Sure.
Unaweza kuwa coach mnoma sana lakini wachezaji wako receptive.
I remember Tusker, coach anaitwa Matano. Kuna time walikuwa na complain coach perform, coach Matano akaenda kwa press akasema, "Uliza our players." Si coach anacheza mpira. So what perspective kwa hii issue ya kulaumu coach game wame lose the same coach amekuwa akiperform kwa team, hata team ikabeba ligi. So una feel ni coach anafaa kulaumiwa sana ama ni player?
I think kila kandarasi iko na Iko na sheria zake. Na when you kuja kwa professional side, tuseme kwa mfano kama hivyo, umetaja labda nchi ya Ulaya hivi, utapata kwamba mikakati ishawekwa, kila mtu anajua nini itafanyika. Hata sasa ukigoogle tu labda league ya UK inaisha lini, watakuonyesha na watakuonyesha kila kitu, tarehe ngapi ndio inaisha na nani watakwambia. Lakini hapa saa zingine ni kama tuna guess.
Sure.
Juu huyo kijana naye alimwambia yeye ni number 3, akavaa mpaka gown, unaelewa?
Sure.
So it's not an easy thing, but tunashukuru juu tumewezeshwa saa hizi, at least nimefanya kosi zangu nikamaliza vizuri. So kuanzia hapo kutoka Germany, si tulienda Holland na Kim, wao wakikuja Nairobi, mimi nilienda Germany. Nikaendelea sasa na course yangu hapo, nilifanya equivalent ya UEFA B license ama A license. Na unajua before hapo kuna wase nilikuwa nakutana nao.
Hizo ni scholarship umepata?
Hiyo ni training. Unaona, hiyo ni iko under program ya federation.
Okay.
So nikaenda nikafanya course. Before hapo kuna msee alikuwa amefanya hiyo course ananiambia, "Unajua Ghost bana, mimi nilikuwa kule wale Borussia Dortmund sasa ile wanaongea na kwa nafasi half time nini, kuna mazoezi nawafanyisha." Unajua nikaogopa huyo coach, nasema huyu jamaa ametrainisha wasee.
Sure.
Basi na mimi nikaenda huko. Ile story yake alikuwa ananipatia story ya jaba. Wewe umetoka hapa Kenya tukaongea na Borussia Dortmund. Utaongea kwanza lugha gani? Tuanzie hapo kwanza. Unasikia? Yaani kuna watu ujichoche hii Kenya. Siwezi mtaja jina, ni coach mwenzangu, lakini alinipaka maze mafuta. Ati bana usinione hivi. Juzi mimi naongea na Borussia Dortmund sijui nini. Half time bana coach wananiita nitoe mawaidha. Sasa aki kuna hata kama anaona hii show aone haya, ni ile tu sitamtaja, sitaki kuchoma.
Alikuwa anakudanganya lakini anajua hii ni chocha.
Hapana, mimi niliamini.
Uliamini?
Sasa si yeye alikuwa ananiambia juu amekuwa huko, mimi Wewe kwa nini nikikwambia ati Kangundo ati kuna mahali wana nini ati miwa inamea kwa simiti na hujawahi fika, utani doubt?
Hujafika.
Msee alinipanguza bana. Kufika huko Ujerumani tukafanya course yetu vizuri, na unajua hiyo course kuna watu huenda wanapewa ni participation certificate.
So ukienda before fike hapo, ukienda ulikuwa na hiyo mentality utapata hiyo chance ya kuku na Borussia Dortmund.
Kwanza nikienda, sasa si yule jamaa alikuwa ashanipandishia. Nikajua bas. Sasa tukiwa kwa course sioni dalili, lakini kuna siku hiyo team Bayer Leverkusen, hii team wa Jerumani walichukua last year, nini, tulienda huko kama case study. Coach wao alikuwa anaitwa Christian Daum. Christian Daum alibaniwa juu ya kupatikana sijui na mcheche za cocaine kwa damu yake ama kitu kama hiyo. Yeye ndio alikuwa actually achukue Germany national team then.
Sure.
So akabaniwa, sisi tukaenda case study. Na unajua case study kuna timu uko na attach. Sasa vile Bayer Leverkusen walikuwa wamefungwa game mbili back to back. Na hiyo Wednesday Champions League wacheza na Real Madrid hapo Ujerumani.
Okay.
Na Real Madrid siku hizo ndio wako wabaya, wako na wachezaji mpaka unashangaa itaendaje. Pressure imemzidi, hawezi ongea na sisi.
Sure.
Na game nike akatupatia assistant kwa pia goalkeeper trainer. Akakuja akatupatia story, akatuambia no players sasa vile wameshindwa game mbili, tumeleta psychologist kutoka Cologne University.
Okay.
Anawazungumza na wao, tumewaambia kama wanataka kuleta umbwa wako camp walete, bibi yake kama anataka kuwa naye camp ama girlfriend wakuje tu. Wa relax mind ndio wa face hiyo game ya Real Madrid.
Sure.
So kasema hiyo ni psychological part ambayo nimeona hapa Kenya ni juzi juzi tu tumeanza kutumia hiyo, lakini tutumiagi au ma scientists.
Sure.
Unajua psychology, football ni wide subject.
Sure.
Mi ni coach ama manager, kazi yangu ni kidogo sana, maybe tactic, nani ataingia nani atatoka, unaelewa. However, wewe kama labda mtu ambaye unapiga hii game na unajua kwamba kuna kitu fulani, wewe pekee ndio unaweza ongea, lakini coaches maybe hata ajua nini nafanyia.
Inafanyika.
So baada ya hiyo talk, Leverkusen wakacheza, tulienda hiyo game niliwatch live.
Walai study.
Leverkusen, walishinda Real Madrid 3-1 hiyo usiku. Unaona, ndio nikakumbuka mambo ya psychology inachangia mahali pakubwa, na hata wewe kwa life kama psychological hauko poa huwezi perform. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni very learning experience kwangu. So baada ya pale tukarudi Kenya. Hapo sasa nikukutana na Fabish. Nikiwa Ujerumani nilikuwa kwa course, tukakutana na Fabish. Unajua Fabish alikuwa ashafanya kazi na Twahir Muhiddin. Na Twahir alikuwa ni roommate wangu.
Sure.
By the way, Twahir namrespect sana.
Mlikuwa naye Germany?
Kwa Kenyan football. Twahir tumefanya naye mambo mengi sana. Tulikuwa naye Ujerumani. Asa wajua saa zingine masomo inazidi. Jioni nimemwambia nalemewa, acha niingie hapa kwenye baa kiasi. Anaambia nenda ukakunywa mkojo wako wa ibilisi. Anamwambia akili imechoka bana, ndugu yangu. Twahir itakuwaje? Anaambia nenda bana. Alafu room yetu watu walikuwa wapenda sana. Unajua mimi ile kitu nisaidia kabla niende Ujerumani, Sianga, marehemu Sianga, Mungu amweke mahali pema, alipatiaga kitabu moja sana soma. Kusoma nimesoma, nilikuwa serious kabisa, nilikuwa nataka kuwa coach. Mimi hata nilikuwa nimeshaomba Mungu, nilikuwa 13 years nilikuwa nataka kuwa national coach.
Okay.
Nilikuwa nishapanga na nikamwambia Mungu anisaidie. So nikikuja hivyo ni kitu nilikuwa nisha kuwa na hisia.
Kitu ulikuwa tayari.
Juu mi unaona nimegrumiwa na my mentor Utifadha, alikuwa ananishika hivi mkono anipeleka kampi ya Harambee hapa Jacaranda, walikuwa wanaishi hapa Jacaranda Hotel.
Sure.
Siku hiyo wako na Rosa, Government of Kenya, alafu wachezaji walikuwa wanashughulikiwa. In fact the last remnant wa hiyo Zigol, tuseme development ni akina Samuel Owino Kempes, au ndio watu wa mwisho. Hao wengine tulikuja after yeye, tumesuffer sana.
So ulikuwa na Twahir ukiwa Germany. Ulikuwa na coach Twahir.
Twahir na Fabish. Sasa si sasa tukiongea huko Fabish tulikuwa of course tunajuana na yeye kwa sababu Fabish alinikoachigi 87 nikiwa Reunion. Kuna siku Reunion tulikuwa tunaenda relegation zone, akakuja akapewa mechi 12, tusifai kufungua hata game moja, na hivyo ndio tuka survive league.
Okay.
So ni mtu ambaye tulikuwa na yeye. Sasa huko German sasa Twahir tukaongea, akasema yeye hataki kuwa assistant coach ya Fabish kwa sababu yake ya kidini. Juu saa hizo team iko sponsor na Breweries na Twahir hatumiki leo, which na respect.
Sure.
So ikabidi tutafute mtu mwingine.
Okay.
Yeah, but all in all baada ya pale German sasa kurudi Kenya, si tukakuwa tuna work na Fabish kama assistant wake.
Okay, hapo hapo Kenya Breweries.
Mimi nilikuwa Tusker coach, lakini ni assistant coach wa Harambee.
Ah, assistant coach wa Harambee.
Sasa si Fabish ashanichukua, Fabish ndo alikuwa head coach. Sasa si mimi nikamjoin kama assistant coach wa Harambee.
Na Tusker wewe ni head coach.
Tusker bado mimi ni head coach.
Okay.
So tukakaa tukasukumana. Bahati mbaya ikafanyika, Fabish wakakosana na federation. Hiyo ni 200, I think 2002 to 3 pale.
Okay. So what's your memorable game ukiwa Tusker as coach ambayo unakumbuka hii game ilikuwa so tough, lakini you as a coach you play part kubwa hiyo game kuwin ukiwa Tusker?
Yani unajaribu most memorable nikiwa Tusker. Nikiwa Tusker nina memorable, nina moments tamu kama player. Tulishinda league mara 89, tulichukua hiyo CECAFA 2000, no, 89, yeah. So nimeshinda hii league ya Kenya kama player mara kama tatu.
Okay.
Alright. CECAFA kama mchezaji nilikuwa nimeshinda. Nakumbuka hiyo nikwambia, tulitoka Mombasa tukacheza na Coastal Union, walikuwa wanacheza na FC, sisi tulikuwa huko Mombasa na timu inaitwa Nchanga Rangers. Tukakuja finali hapa tukafunga Coastal Union tukachukua kikombe. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili Tusker kuchukua. 88 walichukua CECAFA kule Sudan, walikuwa wameenda huko wakarudi na kikombe. Sasa hiyo ku defend trophy pia mimi nikakuwa pale sasa, hiyo kama coach sasa. So nikashinda hii kikombe, nilishinda league 2000, 2001. Okay, tulikuwa na race na Mumias, kuna time Tusker na Mumias tunapelekana.
Okay.
Mumia, kulikuwa kuna Mumias na kuna FC.
Kuna Mumias, kuna FC, kulikuwa na Rivatex. Okay, siku hizo sasa ndio team. Eh? So game yetu ikakuwa tunaenda kucheza na nani huko? Hizi story unaona saa hii hapa match fixing nafikiri zilianza zamani kwa sababu hiyo mwaka ndio mimi nichukue ligi yangu ya kwanza, tulikuwa tunapelekana na Mumias. However, hata Moi Golden then, hii ndio FKF Cup. First leg tulikuwa tushafunga Mumias ngapi? 2.
Two. Home ama away?
Home kwetu. Na that year kabla hapo tulikuwa sisi Tusker tujaifungwa more than one goal the whole season.
Okay.
So sijuagi nini ilifanyika hiyo usiku.
Ilikuwa mkiwin na Mumias mnabeba ligi.
Sisi tulikuwa kwanza Mumias walikuwa na chase double. Wao wanataka ligi na FKF Cup ambayo ilikuwa inaitwa siku hizo Moi Golden.
Okay.
Sasa wamecheza game 37. Sianga ndo alikuwa coach wao, remember, tena mentor wangu.
Sure.
Lakini baadaye 37 games wakatoa Sianga. Nikashindwa, hey, wametoaje mzee na mzee vile ni mnoma, sasa nani anachukua team? Sasa si ndio ikakuja debate yao, siasa yao, wakatoa coach, wakaleta coach mwingine. Sasa Mumias wakashinda Coastal Union katika finali ya Moi Golden ama FKF Cup.
Okay.
Sio trophy yao ya kwanza.
Ya kwanza.
Haya, game yetu na wao zamani, by the way, zamani unajua points zilikuwa mbili.
Pointi si tatu. Pointi ni mbili.
Zamani ilikuwa point mbili. Sasa tumebakisha game moja, tunacheza na Oserian. Ulipata Oserian kwa ligi kweli? Hata unajua kuna timu kama Oserian inaitwa Oserian. Oserian wako base Naivasha. Twairi Mwidindo alikuwa coach wao, na kila mtu alikuwa akienda Naivasha anakula, akienda Naivasha anakula. Sasa sisi na Mumias tulikuwa tumebakisha 2 games. Sisi tukaenda Saturday tukashinda. Mumias Rivatex wakishinda wamechukua league.
Okay.
Hawakushinda, wakadraw.
Kwa na hiyo chance.
Kakuwa na chance. So Sunday walikuwa wanacheza game na Kisumu All Stars. Na All Stars hawajaona fixture zao nyingi. Kwa hivyo ilikuwa ni tu walkover.
Oh, sure.
Hawana do.
Sure.
So wakaamua nyi ingieni. Vile nilisikia So the rest sisi kukaa jioni Sunday nasikia news Mumias imefunga watu 10.
Story. Ah.
My late brother Michael aliniambia Ghost in match fixing.
10-0.
10. Jelemia. How? 10. Na walikuwa na need 7 goals wakafunga 10.
10.
So baadaye after tu hiyo wiki habari zikaanza kutokea. TM1 anaitwa Ochanda akaanza kusema mazee sisi kuna story niko nayo. Akaja akaongea na mdosi akamweleza kila kitu. Bas.
Kwa hivyo hii issue ya match fixing ilianza kitambo.
I believe so because 10 goals zilitoka.
Sure.
And what makes me convinced ni kwa sababu tulikuwa tumefunga Mumias Nairobi 2-0. Return leg tunajua hapa itakuwa ngumu. Kama mbaya wacha wafunge bao moja.
Sure.
Lakini tena bao mbili guys haiwezekani. Haja moja tufunga sijui miaka ngapi.
Ametufunga bao mbili.
Ndugu yangu tulifungwa. Tulifungwa.
Na hiyo season hamkubeba ligi.
I don't know.
Eh?
Hiyo season hiyo, hiyo season unasema wajua sasa baada ya sisi tukakuwa namba 2. Ha? Namba 2 Mumias ikashinda ligi na 10-0, si ndio?
Sure.
Hiyo wiki stories zikaanza kutokelezea. Unajua kulikuwa nini nini? Story kufika ikafikia federation. Wakasema kuna kitu ilifanyika huko Mumias, hizo bao 10 hazikuwa za halali. TM1 ndo alikuja Nairobi akatoboa kila kitu.
Okay.
So baada ya siku mbili federation ikaban Mumias. Kumbuka wameshinda kikombe hii na FKF Cup. Sasa ikakuwa Tusker number 2 na number 1. Alafu walifunga Coast Stars finali ya Monday ya FKF Cup. Ikakuwa Coast Stars sasa ndio wataenda kurepresent Kenya. Hivyo ndio Mumias ikabaniwa. Aliban Nyamwando alikuwa nafikiri Secretary General Federation then.
Sure.
So akakuja akasema amewaban for some time, lakini aka uplift suspension baadaye. So ukiangalia hapo ndio hasa mimi nilianza kukomaa kicoaching, kuelewa hizi intricacies za football ya Kenya, dynamics na mambo kama yale.
Coach.
So The rest is history. Najipata kama niko hapa.
Let's talk Harambee Stars. Ukiangalia most successful coaches wamewin games mingi wakiwa Harambee Stars ni one of them. So ni technique gani uko unatumia sa coach hiyo time wenye unafeel sasa hii coach wa afanye?
Kitambo tulikuwa na kazi ngumu sana kushinda leo. Makocha wa saizi a soft life. Zamani uko unasoma kitabu peke yako wewe kama coach ndio prepare tizi. Okay, baada ya tizi ukuje uanalyze, ufanye changes. Unaona ukitoka session moja ukienda home hata huwezi toka nje. Ni kama yani wewe umefungwa na ball lakini watu hawezi ona physically. Unaelewa? Lakini uko ndani kwa dark room yako unaangalia vile mambo So my first game kama coach wa Harambee, head coach, ile competitive ilikuwa ni Togo, Nairobi.
Fanya research.
So nikafanya preparation vizuri. Nakumbuka niliname team on a Thursday na game sijui ni Saturday. Watu washapokwa, sijui Wajaluo watakuwa wengi nini, mambo kama hiyo ya ukabila. Hata mimi sikuwa naifikiria hivyo. Mimi naona hii ni
Best team.
bendera yetu tunawakilisha, ushaona? So hiyo game ya Togo sikwambia technology imekuja juzi, kulikuwa na VHS. Sasa mimi Togo 2002 alikuwa amecheza AFCON na Cameroon, wakafungwa 3-0. So hiyo tape nilitizama, nikaitizama, natoka home, natoka bedroom na kuja tape VHS uko krrrr, stop there.
Hiyo time ni unaangalia tape. Okay.
And 68 minute na record. Juu wachezaji wangu nataka kuonyesha vile Togo wanacheza.
Okay.
Kama kufungwa walifungwa kiasi, waliconcede. So hiyo ndio inaitwa sasa scouting. By the time Togo wanaingia Nairobi, nilikuwa nawajua wote majina yao yote mpaka bench, kila mtu. Nilikuwa naamkaga saa 9 usiku, sitting room yangu tu nimekaa hiyo VHS. Krrrr. Yaani ilikuwa ni kama obsession. Juu nilijua game yangu ya first ya Harambee nikifungwa watu washajua au msee hawezi.
Hawezi. So lazima uige.
Na unajua umechukua reins za nani? Fabish. Fabish ni mtu alikuwa anapendwa na Wakenya mbaya. By the way, God rest his soul in peace. Alikufanga Benin akiwa 50 years. Alikuwa best wangu sana. So watu vile walikosa, alikuwa mentor, na vile walikosana na federation, sasa ikakuwa oh, hatuwezi ongea.
Alikuwa mentor wako.
Tulienda hata mpaka pamoja labda kuzungumza, alikuwa ameorganize dinner, lakini kasema hiyo dinner sitaki kuikula sababu zangu tu.
Sure.
So kaka hivyo Togo wakiland, nikikuwa na preparation naongea na wachezaji wangu wa Harambee hiyo time. Okay, niliwaambia guys, vile nimefanya analysis ya wasee wasifunge bao up to 45 minutes. Okay? Walifunga na Cameroon 3 na sisi tutawafunga 3. Kama mtazuia mpaka 45. So 45 kuisha kuingia kwa tunnel. Before hiyo game kulinyesha mvua moja serious before game Kasarani.
Ilikuwa inachezwa Nyayo ama Kasarani? Kasarani.
Na sasa ndio Adebayo ni Adebayo.
Adebayo Kotogo.
Adebayo alikuja as captain.
Okay.
Amekaa nini? So mimi saa hizo niko tu na Deno, Musa Otieno, John Mo, Mambo.
Na huko na kina nani?
Nilikuwa na wachezaji pia. Tulikuwa na ammunition moja poa. Alafu sasa unajua kuna vile unafanya preparation ya team, kuna the scientific part na kuna the normal part na kuna the coaching part.
Sure.
So mi najua Nairobi iko na high altitude.
Sure.
Hawa wasee wametoka France. Hapa Nairobi huwezi toboa 90, 60 watakuwa wamekatika. So guys,
First 45.
ball is in your court. 45 kaisha 0-0 half time, kaambia guys, we are in the plan. 15 more minutes, 0-0. Mjue naingiza Deno, naingiza John Baraza. Game inaenda kuchange. Hawa wasee wawili watafunga. Bao ya tatu sijui na atafunga. Tunafunga hawa wasee bao
Bao tatu.
Hey, kufanya changes, Deno kuingia, John Baraza, bao, bao, kwa 0-0.
15 minutes kaisha ikakuwa nili.
Nikaingiza strong point zangu, akapiga bao, bao, Musa Otieno akapiga kichwa tatu. Akapiga Togo 3. By the way, before to talk, unajua mimi timu zangu preparation kwa dressing room, eh? Kuna kitu tunaitanga praise and worship. Tunaanzaga na hiyo.
Naimba, anasema anaweza, anaweza Bwana. Unaanza tu kutune.
Wanaingia kwa game kweli.
Anaweza Bwana. Tunaongea, alafu sasa ile tunatoka kwa tunnel. Kama hiyo game ya Adebayo nakumbukaga. Adebayo mrefu kwa sisi tunatoka tunnel hapo tunaimba leo, leo ni leo, kuna mambo na leo. Tukitega hivi Adebayo anaambia wachezaji wetu, sing your mambo mambo you'll see today. Bas. Na kuna mchezaji alikuwa hapo ndani ananiambia hiyo games ile inaendelea 3-0. Adebayo alikuwa ananiambia, hey, you people you know football eh? We, you people you know football. Tuliwapiga tatu. So hiyo ndio safari yangu ya coaching ilianzia.
Na hiyo ndio ilikuwa game yako ya kwanza.
Ya kwanza competitive na ni qualifier African Cup of Nations. Niko kwa group ilikuwa Kenya, Togo, Cape Verde na Mauritania. Unaona?
Na ukapiga Togo hiyo time Adebayo wako on top, wanamuimba kweli. Na ukampiga 3 home.
Tatu. Na Adebayo tulikuwa niko na kismat na mimi. Juzi nikirudishwa na hii federation ya Nick. Unajua zile game yangu ya mwisho ilikuwa against qualify ilikuwa Togo, lakini tulicheza Togo
Okay. Mko away.
siku za COVID.
Okay.
So kitu fine ilifanyika time hiyo, tulitrain Kasarani, lakini kabla tizi ishe, our last session ndio to fly out, nikafanya tu kitu kani trigger kwa mind yangu, nikaenda nikaambia assistant wangu half time to change huyu mchezaji watano wa kuja huku, alafu naingiza watano wapya.
Okay.
Hakuna mtu alielewa anafanya nini. Kufika Togo tukiamkia, President Nika shakuja, kochare bana, kochare ni noma. Kochare ni noma. Namwambia nini nini? Tayari nini sasa? Wachezaji wako watano wametest positive. Wachezaji wako watano wametest positive. Leo tuko breakfast. Nikamwambia usijali kochare. Nikamwambia chea usikuwe na pressure. Tunajua tunakula breakfast asubuhi. Naambia guys, don't worry. The five players who have tested positive, we have Olunga, we have Marcelo, we have ilikuwa Olunga, Marcelo, nani mwingine walicheza kutegemewa, goalkeeper Ian, nani mwingine Ian plus kuna stopper Marcelo, kuna stopper pia walisign.
Nao ni key players.
So football is football. Football kuna ukora, bila Olunga, bila Marcelo, bila Ian, wachezaji watano walikuwa COVID positive.
Unacheza bila Olunga na bila Marcelo, bila Ian. President.
Hey.
Hii imekuwa noma.
Ikasema hakuna shida juu nilifanya, unaona kumbe ile kitu nakwambia last session Kasarani nilichange five players, nikamwambia kuja pande hii na ingine. Ni kama Mwenyezi Mungu alikuwa ashanituma ujumbe, nikajua now five players wale nilichange Kasarani ndio walikuwa wote COVID positive. So nilikuwa nishaanza kuanticipate nini itafanyi. So nikamwambia, No, guys, don't panic.
Itafanyika.
I mean, Olunga is not playing. The Masud, you are taking his place. Ian Otieno, you've tested positive. Saruni, you are in goal." Hapo tu kwa breakfast nikamwambia easy na tutakuwa na meeting baadaye. The rest is history. Tukafunga Togo.
Togo Adebayo alikuwa
Adebayo sasa alikuwa atujua alikuwa anafanya nini Togo hiyo day alikuja kuwatch game. Togo alikuwa na coach moja very experienced anaitwa Mfrench, amekuwa kwa michuano za African Cup of Nation like time immemorial.
Sure.
Ana nywele zake za white. Ngoja nikikumbuka jina yake ndakuambia. Coach wa Kenya hapo zamani Migne, unakumbuka Sebastian Migne ambaye alituqualify Cup of Nations pia.
Sebastian Migne. Sure.
Alikuwa assistant huo coach, ni mzee anaitwa Claude Leroy.
Okay.
Claude Leroy. Sasa before game kick off tunakuja na msalamia. Ambia, "Oh Ghost, don't think it is me that make your players to test positive." Nikamwambia, "Coach, it's not you. You're not a doctor. Don't worry. It's okay." Lakini nishajua washakanya. Unajua hapo siku hiyo watu walikuwa nakanyagiaga waya.
Ashakanyaga.
Mlikuwa mnapigaga matesting juu host ndio ana test.
Ah.
So nyinyi mna hiyo ability na wakisha test whatever wataleta ndio mtakubaliana nayo.
Yeah. Sasa yeye alikutana nao akafeel guilty tayari.
Yeye alikuwa kabla kick off na mimi nikamjua Hiyo hata si problem. Tuliza, wacha tucheze tu ndimba. Basi. Hao vijana tuliingiza. By the way, hapo ndio nani alipata debut yake ya kwanza, akacheza stopper. Huyu mchezaji alikuwa waziwani anaitwa nani? Clyde. Clyde ambaye alikuwa FC akaenda pia pro. Alicheza game poa sana. Baada
Adebayo yuko kwa stands.
ya kufunga hao jamaa, game iliisha, ule coach ile na kumsalamia alikuwa amejishika hivi. Unajua ni kabuda. Amejishika hivi. Mimi tumwafu. Adebayo alikuja dressing room yetu. Ameenjoy akasema, "Boys, well done. Well done, we have fired the coach." So story kochari alifuta tu pale. Roho safi na Edu alikuwa analipwa ni ufala, man.
Alikuwa analipwa ngapi hiyo time?
Alikuwa analipwa 100 million ya Kenya. Take 10 walikuwa wanamlipa sijui ni $1 million.
Wow.
Wewe unajua kuna watu wanalipwa pesa.
Na Kenya ulikuwa unalipwa ngapi wewe?
Ah, hii do yangu ni ya kuongea. No, sasa nilikuwa nachukua 7 chwani.
Umeshinda coach mwenye analipwa 100 million.
Alikuwa analipwa 10 million ya Kenya, yani 10 million nakumbuka ilikuwa $100,000.
100,000.
Hiyo ndio ilikuwa mshahara yake. Unaelewa? So
Na tena unaona kama federation wamemsaidia kupunguza wale key players. So you know wewe umeshinda wale.
yes. Wanashanga, walifuta on the spot, bro. Hakukuwa na story nyingine ya kuongea. So hiyo, by the way, hiyo ndio the last coaching yangu ya Harambee juzi juzi under Nick. Na by the way, nataka kushukuru Nick sana. Mimi nikicoach national team, nimecoach under too many difficult conditions. Nikianzaga zamani tunakosa flight, sijui wachezaji hawajalipwa allowance, sijui story, kuna time nilikuwa natumia do yangu. So sasa hivi, yes, kuna time tulienda South Africa na Zedekiah alikuwa assistant wangu.
Uko unatumia do yako kufanya exercise, okay? Okay.
So sijui ilikuwa ni normalization committee, tumeenda sijui wapi, ikakuwa ni aje hakuna dish, hakuna official. Kochari, kunaenda aje? Unajua wachezaji wataki kujua, so wewe ndio boss, kochari nini aje, tushasikia ubao.
Wewe ndo boss, unaangalia coach.
Ingieni tu hapo fast food fulani kati ya ndani nini nini, kimalizika nikasema bili letwe tukarun card. Zedekiah alishangaa, niambia, "Hey, kochari, hivi ndio mkuanga?" Namwambia uko na coach national team yetu lazima uko na ganji. Kama una ganji unaweza jilet down mbaya sana.
Juu players wenyewe na waangalia.
By the way, unajua federation za Kenya saa hii naona maybe vile Hussein amechukua kutakuwa na seriousness fulani ya kulipa watu madeni zao.
Sure.
What do you know, nadai federation deni mbili. Ya first siwezi the federation juu niliwork under normalization committee nikiresign mara ya kwanza 205.
Sure.
Eh? Na kikombe ya Castle Cup, by the way, waga tu home kwangu juu ya hiyo madeni nilikuwa nadai.
Hiyo kama ulienda nao mtaa.
Hakunichotea ni naye mtaani iko tu mtaani. In fact, nilikuwa plan kuipiga ndonyo. Nataka kui auction. Sasa we imagine tu ni dedi saa hii ka 4.8 kamishi hivyo.
Eh?
Hiyo kikombe na plan kui auction na kina jezi moja yangu pia ya Harambee. Hizo hiyo gaji sitajalipwa.
Hujalipa na
Sitajalipwa hiyo ya Kipchoge.
hiyo ishaenda hivyo.
Hiyo siwezi juu ilikuwa normalization committee na ili wind up. Niki claim pesa yangu sasa wanauliza sisi federation tutakulipaje na tuko na contract na wewe. Sijui sasa contract yangu ilipoisha tukitoka Cup of Nation, si nikaendelea job, which terminology za employment waga kama unaendelea job na hamku negotiate new salary utalipagwa ile salary ya zama ambayo hiyo ndio nilikuwa nimeweka kuclaim nayo.
Ya zamani.
Juu hizo unajua zamani nilikuwa nalipwa tu chwani. Hiyo nini hiyo nikiingia assistant nilikuwa na Fabish nilikuwa tu chwani. So siku ile tulikuwa Fabish akatolewa. Sasa ile tuliqualify African Cup of Nation, tulikuwa na Harambee Stars Management Board. Mohamed Nyoga akauliza, mlikuwa mnalipa Mgoso how much? Kanchwa nusu mita. Na huyu msee tuchwani, why? Mlikuwa mnalipa kala ama ni position? Lipeni huyu msee hiyo do. Si amewa qualify Cup of Nation. Nyaoga tu akasign. Kwanza namheshimu sana, namshukuru sana Nyaoga. Alisign on a federation official kwa ameka long face. Huyu msee do yake imeongezeka.
Ikakuwa sasa ni hivyo. So mi nashukuru tu watu wale tu
Sasa hiyo cup ulitoka nayo aje?
cup aje, si ukishakuja wewe ndio umebeba cup.
Hiyo cup.
Tulikuwa tumeshinda TZ Castle Cup. In fact hiyo Castle Cup tumeikosa twice. Siku ya kwanza tulicheza Nairobi. Sianga marehemu Mementa, Mungu amrehemu. Hiyo kwanza ilikuwa aibu kwa Kenya juu hiyo game nakumbuka nilikuwa tu fan nimeenda pale, kulikuwa na njeve, kasa huwa na njeve. So kwa bench walikuwa wamejifunika sijui blanketi, wana tracksuit. Hii Harambee imetoka far, ukiona gari siku hizi kuna ma uniform na track.
Imetoka mbali. Yote imekuwa ina tracks info.
Hakuna track kwanza, siku yote walikuwa nasikia baridi kwa bench. So tukafungwa na Uganda, hiyo ni CECAFA ya hiyo ni Castle Cup ya kwanza.
Wewe ulikuwa kama fan lakini.
Mimi nilikuwa kama fan, si ndio? Castle Cup ya pili tulienda was it Rwanda? Ngoja, ilishindwa wapi? TZ. Okay, either TZ ama Rwanda. Tukafungwa. Ujindi wakachukua kiko. Sasa Castle Cup ya tatu Dar es Salaam huko ndo mimi nikakuja na kikombe.
Na kikombe.
Na TZ muwa na luck sana.
Na mko na award kando na kikombe hakuna.
Hapana, Castle Cup ilikuwa imejipanga, wana pamphlet mpaka wanashaonesha mchezaji anafaa kulipwa pesa ngapi per day.
Okay.
Kulikuwa na pamphlet moja ya Castle Cup hivi imerecommend kila kitu, unaelewa? Lakini officials wetu saa wengine wanataka kujifanya janjes, tusijue tunalipwa ganji gapi, lakini booklet iko hapo inasha kuonyesha na Castle.
Inaisha explain everything.
Unajua kuna corporate ukideal nazo wako straightforward, hataki kwa mambo mingi, so hiyo ni part of the things zilifanyika pale.
Sure.
But the TZ tena kikombe pia ya the last team unajua kushinda CECAFA hapa ni gani club? Wajua mwaka gani?
Tusker. Sikumbuki mwaka.
2008.
Okay.
Na alikuwa coach.
One and only.
Tulipata pesa ngapi? $30,000, 2.5. Hiyo ganji niliambia Msonya nipatie, nigawie wachezaji. Na ikakuwa ndio hivyo.
Haikwenda kwa management?
Boss, wajua watu waelewagi mambo. Before niende hiyo TZ nilikuwa frustrated sana na management. Juu mimi nilikuwa nishapanga program yangu lakini wanazuia. Unajua tukienda hiyo tournament tulienda na nini? Timu zingine zilikuwa na fly in, unajua sisi tulienda na nini?
Ne.
Double M. Unajua zile matri za umo? Double M. Hiyo ndio tulienda nayo da.
Mnaenda competition ku represent Kenya, mnaenda na nini? Na management haikuwa na fund?
Tulikutana pale Railway Club, tukapiga ngiabe hapo. Asubuhi 6 tunaona Double M ndio hiyo, ndio ndio tunaenda nayo, sema ndio hiyo basi. Nikapanda tu gari nikatulia, nikajua hapa ni ngori.
Hapa
Hiyo ni Friday, tunatoka 6 in the morning, tuko katikati ya safari.
ndio.
Nauliza wase, mko na nini ya gari, mko na logbook ya hii gari copy? Sema asha, hii gari ni ya loan, ni matri ya loan. Wakapigia boss, Mariga no mwaka. Unajua, mwaka logbook. Sasa nikauliza, so unajua hatuwezi vuka boda kama hamna copy ya logbook.
Utapitaje boda?
Wakashuka awase wawi, si tukaelekea boda. Tumetoka Nairobi saa ngapi? Saa 12 asubuhi Friday. Game yetu ya kwanza ni Sunday, ndio tunaanza ufunguzi wa game na Simba.
Okay.
Wale wase unafikiri walikuja boda saa ngapi na hiyo logbook copy? Saa 12.
Walishuka, nyinyi mlishuka waende logbook.
Wao walishuka warudi Nairobi kutafuta logbook. Sisi tukaendelea na safari, tukafika Namanga tukakaa tukiwangoja. Hatuwezi vuka boda. Sasa wakakuja logbook tu ma 6.
Hiyo time yote mmekaa tu.
Watu si wanakula tu round hapo Njaro. So tukasafiri usiku, tulifika TZ Dar es Salaam saa 11:30 the following day.
Okay.
23 and a half hours barabarani. Kwanza Simba tukawavaa.
Mlipiga Simba?
3-2.
Okay.
Game ya pili nikaambia wase tutafungwa. Vital'O ya Burundi ikatupiga 3-1.
Okay. Ulishaona mtalozi.
Si kwa sababu attitude ya wachezaji. Nilikuwa shamba tutafungwa next game, lakini ya kwanza vile tumeshinda. Mnaona tushachukua tournament? Hakuna. Unajua tukifika Dar es Salaam hivi nilikuwa najua of course tuko na wachezaji wako na stress kubwa, lakini nikawaambia jo.
Mentality ilikuwa torture. Kulingana na ile show yako ya kwanza uliniambia.
Ya sasa ile hiyo lakini ujue Nikikuja hivyo kuna kitu inaitwa team building. Tukienda hivyo usiku tunapita mahali kuna mandondo na chapo nini, jamaa wanataka dinner. Sasa hapo unajua walipo allowance, lakini sasa wewe unasema, jamaa dinner ni coaches na walipia wazi coaches. Unajua sasa unataka kurudisha moral.
Unarudisha kwa mood, eh.
Juu unajua mahali tunaenda safari ni noma.
Eh.
Basi kufika huko shapata meeting ya kwanza. Meeting ya kwanza tuliambia Jo, wasee ni aje hii kikombe kama coach nishaishinda huko Rwanda na Tusker, nimeishinda tena Nairobi na Tusker, hii ni mara yangu ya tatu. Na hii kikombe siku tukishinda ilikuwa ni $10,000, pesa kidogo, sasa ni 30,000.
30.
Nipiga hesabu hiyo ni karibu 200, 2.5 million.
Yeah.
Wasee tuko 25 hapa. Hii job ni ya 2 weeks. Tukipiga hii janta vizuri, kila mtu anakuwa na so.
So.
Na unajua mshahara yenu average ilikuwa 20,000 per month. Sasa nawaambia tunawakia mshahara ya 5 months in 2 weeks.
Okay.
Eka hiyo akili ya
Okay.
game ya kwanza tukashinda Simba. Nikamwambia ya pili tuta lose ya Vitalo, na sikio Boniface Oluoch ndio yuko bado alitrain na sisi, lakini alikuwa ana ETC. So mi kuna vitu nimefanya personal initiative kama coach ndio ulete ushindi.
Sure.
Boni nilimwacha Nairobi because ana makaratasi, lakini kaambia uko standby. So sasa ile nilifunga Simba, unajua ukiregister team ni 20 siku hiyo. Nikaregister 19, nikaacha one space. Nilikuwa na kipa mmoja mdogo kutoka Dandora, lakini bado hajamachua kucheza hii level. Boni nilipofunga Simba nilienda kwa APR. APR ilikuwa timu yangu kitambo, sikuwa na macoach 2005.
Yeah.
Na Boni alikuwa kumbe anacheza APR, walikuwa wanataka chapa. Nikaongea na wao wakaniambia, mule vile umefunga Simba tutakupatia basi Boniface Oluoch, lakini utatoa franga fulani. Nikaenda nikatoa michuzi, nikapapatia, wakanipatia ITC.
Tata franga fulani.
Boni nikamwambia Boni ni aje, nipigia Boni simu. Si unajua Boni ni crazy naye. Nipigia tu simu, mwambia Boni ni aje, kesho unakuja CECAFA. Kochare wataka kunienjoy. CECAFA gani? Si mshaanza games. Nikamwambia Boni, anyway, nani atakupigia simu CEO, wewe atakupanga. Hizo Peter Seri, Mungu amweke mahali pema. Si Boni akakuja game, akakuja hiyo game ya Vitalo, si ndio alipigwa 3. Sasa unajua nikianalyze game, kuna video na analyze nini, nikishamaliza naambia kwa wachezaji ni aje, any comment, hakuna mtu alitoa comment. Bonisi alifanya tu hivi. Aliniambia kochari, unafikiria huko na wachezaji gani hawa jamaa? Hawa watu gani kochari? Nikamwambia ni nini Boni?
Na ndo umekuja.
Kaniambia kochari, unaona hawa watu wamenyamaza. Jana baada ya game walikuwa nasema nimewandonyo. Leo umesikia mtu akiongea hapa?
Maji amenyosha mkono.
Boni alikasirika. Akaniambia kochare, hawa ni wasee gani? Hawaongei sai. Lakini jana baada ya game, si unajua ndio alikuwa amekaa in. Wanasema Boni ametundonyo. Mbona sioni mtu ameongea hapa? Na mimi nikamwambia mazee, Boni nakuunga mkono. Guys, tuambiane ukweli. Kama mtu amekosea, wewe mface. Wewe si mwanaume. Mwambie Boni yenyewe leo umetundo na story inaisha pale.
Sure.
Baada ya hapo sasa unajua vile niliwaambiaje tutafungwa next game. Sisi niliwaambia kwa analysis ilikuwa basi bado tutafungwa.
Eh.
Tumefungwa ama tukufungwa. Sasa game ya last tunacheza timu ya Ethiopia nini Somali.
Tumefunga. Eh.
Hiyo game ya Somali mimi sina team meeting. Endeni mfungwe juu Somali ndio kufunga Kenya. Sasa mtaka kumake history nini make history?
Eh. Easter.
Na Simba ilikuwa ishafunga hao wa Somali 5-2. So nikamwambia mimi sasa nikamwambia mimi Simba sawa na top table juu na baba Omob kutushinda.
Nasema mko mshaifunga.
Nikawashojo hii game ya timu ya Somali nataka bao ngapi? 5. Sitakuwa na meeting. Napanga squad, tunaenda game, ukicheza ufala na kutoa. Juu mimi nataka bao 5-0. Tukaenda na fikiri fanya changes zangu, tukawafunga 5-0. Tukaingia semi. Kwa sasa tutacheza na Yanga semi.
Yanga.
Jamaa alikuja akaniambia, teacher, wajua Yanga wewe lazima uwafunge kesho. Usipowafunga mtoke hapa asubuhi mwende zenu Nairobi. Kwa sababu wale Yanga wale wakorofi sana.
Hao ni Simba hao.
Hao Simba nakwambia, wakaniuliza, we wajua CCM manake? Wewe wajua maana ya CCM?
Chama cha Mapinduzi.
Hivyo ndo nilisema. Akaniambia, unkosea teacher, chukua chako mapema, hawa ni wahuni. Akaniambia, walai kocha, kesho ukimfunga huyu Yanga, eh? Kwanza alikuwa ananyolewa, akaniambia kunyoa na kulipia. Alafu akaniambia na unataka usione zile CD za mziki, unakumbuka kabla sasa hii mambo ya YouTube ikuje sijui na nini. Akaniambia kwanza kununulia CD, wataka CD ngapi wewe? Nikamwambia wataka za bendi gani? Unajua mimi kwa TZ kuna bendi moja inaitwa Twanga Pepeta. Akamwambia nataka za CD za Twanga Pepeta ili nipe baya 10. Na akanipa, akamwambia sasa kesho ukimfunga njoo mke wangu utakaa naye siku mbili.
10.
TZ waweza kuchekesha mpaka ufe. Lakini ile rivalry ya Simba na Yanga si mchezo.
Wao wako serious.
Wajua kama wewe sasa hivi kwa mfano wewe ni Yanga, wajua huwezi vaa kitu yote ya red, hata kwa nyumba yako huwezi kuwa na kitu yote ya red. Rivalry, yani huwezi kuwa hata kiatu huwezi vaa red kama wewe ni Yanga. Na wewe kama ni Simba huwezi vaa yellow ama green. Hata kwa nyumba yako hakuna hizo colors. Hivyo ndio rivalry yao iko.
Okay.
Ni noma sana.
So wako radhi yani Yanga hata ni tu ni timu ya nyumbani lakini ifungwe.
Basi. Bana we.
Akamwambia ukampa uhakika.
Tukakuja tukachukua kikombe, walifurahi.
Akamwambia
Siku ya game watu wa Simba walikuja na jeneza, wallahi jeneza kabisa, coffin, na imewekwa bendera ya Yanga. Alafu wanaibeba hivi stadium wanaimba.
niseme hizi.
Wapele. Hiyo ilikuwa ni siku ya semis tukicheza na Yanga. Wapeleke wakalale kwenye nyumba ya milele. Hiyo coffin ilitembea tukafunga Yanga 1-0. Kuja hotelini walikuja ile coffin wakaiweka mafuta wakaichomelea mbali. Salala. Yaani mimi na mambo ya ajabu. Unajua mpira una mambo mengi. Jimbo una tu game 90 minutes, kuna mambo baada ya 90 before.
Na yule jamaa alikuja kukutana naye.
Tulikuja jioni akanambia teacher, sinkwambia vipi? Hela yako ndio hii hapa, akanipa michuzi nini. Ambia ni saa sita ngoja finali.
Ulikuwa unalela
Ni mwanzio mambo utataka kufuatilia mambo kama hayo ya dini bana. Kwani ni mvazimu bana? Ni mvazimu. Mulisema mambo hayo. So
Ukaingia finali na timu gani?
tuliingia na URA. Hao ndio walikuwa defending champions. Sasa finali Yanga walileta shida kidogo. Wakasema wanataka mkutano wa dharura on a Thursday. Finali wa Sunday. Tukakuja wakaja hotelini, Yanga, Simba, Tusker, URA. Yanga akaulizwa na Msonye. Msonye ndio alikuwa secretary general, huyu LOC chairman wangu sasa hivi katika hii chano. Akauliza, what is the problem Yanga? Sema bwana, sisi katibu tunaona URA na Tusker ni timu za nje ndio wako finali, tulikuwa tunaomba kama watacheza saa 8. Alafu finali ichezwe saa nini, finali ichezwe saa 8, alafu sisi na Simba na Yanga tuwacheza third and fourth tucheze saa 10 kwa sababu ile ni derby. Na ile hela mtatoa pale mtupatie $100,000 sisi kama Yanga. Kanyamaza. Haya, Msonye akauliza Simba, sisi hatuna shida, tuko mradi tutacheza. URA kuulizwa akasema, we don't care where we are going to play, we just need to take our trophy back home. If they want us to play in a primary school pitch, we are going to play the final there, but we need the trophy. Za Tusker kasema, when we left Nairobi there was a fixture, we follow it.
Sure.
2 o'clock third and fourth, 4 o'clock final.
Final. Just follow the fixture.
Ikafika Msonye sasa, shamaliza. Akasema Yanga, unajua Msonye siku mtu akuficha mtu maneno. Yanga, you are stupid. Let me tell you, you are very stupid. How can you tell me that a final is played before, a final is played then third and fourth is played after? Where have you seen that in the world? You're not going to change rules of football. And if you don't come for the third and fourth play of a two, I will ban you and fine you. 2008 unaweza Google Yanga banned by CECAFA Nicholas Musonye for sijui 3 years na wakafainiwa sijui 25,000 walibaniwa.
Walibali wao wamestick na Simba wakachukua third place.
Hawakutokea game siku ya finali, hawakutokea.
Okay?
Simba wakachukua third, sisi tukachukua ubingwa pale na sio ni finali sasa, tukachukua kikombe, pesa nikapewa, kagawia watu, tukakuja na basi.
Kaingia finali.
Baada ya hapo
Pesa kupiga na management.
sia nini,
Okay. Ulipiga
nilichukua unilateral decision na nikajua nishafutwa. Kurudi familia yangu tukaitwa dina, tukaenda Carnival na Tusker nini, nikamwambia twendeni dina, maana ni ya mwisho. Mtanifuta hawa. Na ikakuwa hivyo ndio tulimalizana na Tusker, na ndio nikaacha kucoach mpira wa Kenya, nikamalizana na wao vilabu basi.
Before tumalize very quick.
Yes.
Uliingiaje nini kwa redio sasa?
Radio ilikuwa hata sijui, maana yake mimi Radul, Karo Radul alikuja akaniambia, "Ghost, you can be good on radio.
Sure.
Okay, the way I've been interviewing you." Tena kitu ya ajabu, Mwenyezi Mungu jue na mipango yake. Hiyo siku Tusker wakinifuta hivi, mimi nishaanza jambo.
Ulikuwa sasa redio Jambo?
Niko practice na jambo ni furahi sana. Naenda practice mara tatu kwa wiki, lakini mshahara unaingia. Hii nani kwa tunasumbuana nao, mishahara yachelewa. Wewe unajua mafootballer vile tumepata shida. Mpaka leo naulizaga wachezaji wanaambia bado tunadai kochare ya last month, bado kochare tunadai. Yaani boli ya Kenya iko na upumbavu ingine, saa ingine unashangaa hii ni nini watu wanaongelea sasa.
Eh?
So mi kuingia pale na ilikuwa coincidence tena. Nimeingia Jambo, SuperSport ndio hiyo imekuja. SuperSport kidogo Bernard Otieno nikaitwa sijui kutangaza. Mara ya kwanza tu kukaa kwa booth vile, South Africa akasema hao jamaa wawili ndio watakuwa wakitangaza. Ikaingia na hivyo na ikakuwa ndio hivyo.
Job ishaingia. Yaani unasema wewe hujaiandika CV.
Ya nini?
Zinakuja tu zenyewe.
Naitwa sinyi mmeniita hapa, nimeapply kuja interview. Sasa ndio hivyo maisha yangu bana, tuko tu hivyo.
Tukiwa tunamalizia. Ongelesha fans wako.
No, mi fans nasema asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa wakinishabikia mimi kama Ghost Mlei, wale wamekuwa wakishabikia Harambee Star, na pia nafurahi kwa sababu shirikisho jipya kuna mambo mapya wameleta katika mpira. Nimefurahi tuliqualify under 17 akina dada, nilipredict hiyo kitambo. Tumequalify under 20 for the first time ever, na hiyo ilikuwa ni qualification moja ya nguvu sana. Na Salim Babu ambaye ni coach wa under 20 namsalute sana. Is a coach that is going far. Nilishaangalia angalia maybe any future Harambee Stars coach, kwa sababu ukiangalia vile amecoach Nzoia iko na matatizo ya pesa, walifanya vizuri, akaja akachukua Police, wamefanya vizuri. Hata nilishangaa sana Police kumfuta kazi, lakini unajua kazi yetu ni kama ya kibarua.
Kweli.
Weza shinda ukafutwa, weza draw ukafutwa, unaweza pia shinda na ukafutwa. Kwa hivyo ni kazi yetu uko hivyo.
Sure.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, fans tuendelee hivyo, but pia ningesi serikali waweke pesa nyingi sana kwa mpira. Tuna host CHAN, in fact niko kwa committee ya CHAN na AFCON 2027. Kwa hivyo nimefurahi at least serikali ilipa ile 1.6 billion, nasema Prezo hapo alicheza kaa yeye juu hiyo ndio ilituguarantee sasa sisi tunaweza host. Na unajua Kenya sisi katika hizi nchi tatu tuna pole position. Tuta host timu 9 hapa Nairobi, okay?
Wow.
Tutakuwa na 2 groups Nairobi. Alafu UG watakuwa na 1 group, Tanzania watakuwa na 1 group. Kwa nini? Prominence yetu, proximity, alafu unajua Kenya ni hub of Africa. Kwa hivyo tuchukue hii opportunity kama Wakenya to work together to make a successful CHAN pamoja na AFCON.
That's nice. Waambie wasio subscribe kwa channel yetu.
Channel ni haya jamani, subscribe kwa Kenya Football Dialogue.
Kenya Football Dialogue.
Alafu pia unaweza nifuata Ghost_Mlei, hiyo ni IG page yangu Ghost Mlei. Kuna Jacob, kuna Ghost Mlei Jacob, hiyo ni Facebook. Otherwise big up.
Thank you guys kwa kuwa na sisi. Imekuwa a nice show na Ghost Mlei. See you in the next video.